Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Tunaelewa kwamba wiki hii ni wiki ambayo tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, wana Simba, wana Yanga, matumbo joto. Sasa hivi tumebakiza takribani siku moja na masaa kadhaa kuelekea kwenye huo mchezo, namaanisha masaa ya leo na siku moja ya kesho Ijumaa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi. Naweza nikasema bado ni siku mbili kwa sababu masaa ya Jumamosi na masaa ya leo takriban kuna masaa 24 hapo. Kwa hiyo jumlisha masaa 24 siku ya kesho ya Ijumaa, kuna masaa 48 hapo, ni siku mbili bwana. Bwana, matumbo ni joto. Niko hapa na mwanachama pamoja na shabiki wa klabu ya soka ya Simba, AGGY Simba, hivyo ndivyo wanavyojulikana huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi napiga naye story hapa kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo. Aggy, uko vizuri?
Poa, mambo vipi?
Ah, safi bwana, hatujaonana muda mrefu, lakini mimi naenda kwenye direct swali. Kwa nini dabi ya safari hii imepoa sana? Hamasa sijaiona kabisa, ama sherehe za mechi ya Taifa Stars ndiyo ambayo imefanya muwe mmedorola namna hii?
Hivi Taifa Stars ni sherehe
Ni sherehe ile?
Hiyo ni huzuni, tumefungwa nyumbani kwetu, alafu waliotufunga wametupigia na mziki, wamefanya na mambo yao pale uwanjani, kwenye uwanja wetu kabisa. So ni huzuni, mi kwangu sio sherehe, lakini ukiangalia kweli kulikuwa na mechi ya Taifa Stars hapo katikati, lakini kwangu mimi naamini kwamba dabi au mechi ya Simba, Simba inapocheza ipo ndani ya moyo wa mwana Simba, so haijalishi ina hamasa kiasi gani, haijalishi inazungumzwa kiasi gani, haijalishi inasemwa kiasi gani, lakini kikubwa ni kwamba watu wanasubiria Jumamosi waende uwanjani wakaisupport timu zao wakaangalie nini ambacho kitatokea baada ya dakika 90. Kwa hiyo kwangu mimi hamasa, mi nina hamasa kwa sababu nahamasika muda wote, nawaza mechi ya Jumamosi itakuwaje, kwa sababu tunataka iwe mechi bora na iwe mechi ambayo itakuwa kwenye historia na kukumbukwa.
Okay. Wana Simba sisi hatujawazoea hivi. Mnaenda kimya kimya kwenye hii dabi, pengine mnahofia kutokea kile kilichotokea kwenye dabi ya Kariakoo msimu uliopita kwenye mechi yenu ya kwanza kama inavyokuwa hii?
Kwanza niseme kitu kimoja, tunaheshimu Yanga na tunaheshimu ni timu ambayo imefanya vizuri kwa misimu mitatu mbele yetu kwenye mechi ambazo tumekutana nao. Tumepoteza nafikiri mara tatu mfululizo mbele yao, na bado ni timu ambayo ukiangalia haina mabadiliko makubwa kwenye msimu mpya huu ambao umeanza, tofauti na Simba. Robo tatu ya kikosi cha Simba chote ni kina mabadiliko makubwa. So na waheshimu wao kama wao walivyo, lakini kama unavyosema wewe kwamba wana Simba wako kimya, sisi hatuko kimya kwa sababu tunajua nini ambacho kinaenda kutokea Jumamosi na tunajua tunapaswa kwenda kufanya nini kama mashabiki, kama wachezaji namba 12 uwanjani. Hatupoi na utaona amsha amsha itakayokuwepo Jumamosi, na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia ili tuweze kupata ushindi, yeah.
Ni sahihi nikisema kwamba matokeo yenu ya mwisho dhidi ya Coastal Union ndicho kinachopelekea mpaka muwe kimya hivi?
Mimi kwanza, kwa matokeo yale yaliyotokea mbele ya Coast, kwangu mimi hatujapoteza, tumedraw na ni mapema sana, ni mwanzo wa ligi, lakini nachoamini pia yale matokeo yametuamsha kuelekea mechi inayokuja, kwamba kumbe kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo tungeshinda ile mechi pia tungebweteka, tungeona tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo matokeo ya draw dhidi ya Coast kwangu mimi naona ni kama alarm au alert kuelekea mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo imetuamsha usingizini na imetuonyesha kwamba tusishangilie sana au tusifurahi sana kwa kikosi ambacho tuko nacho. Bado tuna kikosi ambacho kinatengenezeka na tuna wachezaji ambao ni wapya wengi na wengine wengi ni damu changa. So tunatengeneza kikosi, tunatengeneza timu ambayo itakuja kuwa bora na bora sana. Lakini pia ukiangalia watani zetu ambao tunaenda kucheza nao Jumamosi, kwenye mechi kadhaa walizocheza wao pia walikuwa wafurahii hata yale matokeo wanayoyapata uwanjani, kwa sababu pia timu yao imecheza misimu mitatu mfululizo, timu imecheza sana, wachezaji wanachoka, wanafatika. Kwa hiyo pia wasitubeze kwa sisi kudraw na Coast, kwa sababu inawezekana hiyo Jumamosi ikawa kilio kwao.
Okay. Mmoja kati ya shabiki na mwanachama mwenzenu maarufu kama Mzee Saidi bwana, nilipita sehemu kwenye mitandao huko nikaona kapanga kikosi chake pale, maanake aliulizwa swali, nipangie kikosi cha Kariakoo kutoka kwenye kikosi cha Simba na Yanga, nipangie wachezaji 11. Katika wachezaji 11 Simba ameingiza mwenyewe, ameingiza kutoka wachezaji si, kutoka Simba ameingiza wachezaji watatu kwenye kikosi ambacho anachokiona hichi ni cha Kariakoo, anahitaji ushindi. Na akaulizwa swali, kwa nini umewaingiza wachezaji watatu kutoka Simba na wachezaji waliobakia wote ni kutoka Yanga? Akasema bwana, mimi nahitaji ushindi kuelekea siku ya Jumamosi kwa aina ya kikosi cha Young Africans walichonacho, kikosi ambacho kinaonyesha ni aina gani ya kikosi kinachohitaji matamanio ya kufunga sana. Haimbwi Max Nzengeli, na ndipo Mzee Saidi alipogusia hapo, lakini wanaimbwa kina Aziz Ki na watu wengine. Pengine disadvantage ya kwenu hii imekaa kwa namna gani? Max Nzengeli haimbwi, Boka haimbwi, lakini ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanatazama kwa jicho la tatu.
Mimi kwa upande wangu sipendi sana kuzungumzia Yanga wana nini, wana wachezaji wa namna gani, wana wachezaji bora kiasi gani, ubora wao kiujumla kwa misimu mitatu mfululizo unajulikana, vile ambavyo wame perform katika mechi mbalimbali, hasa mechi ambazo tumekutana nao sisi. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho la mpira, timu ambayo ni dhaifu inaonekana ni Simba, si ndio? Ndio inaonekana ni timu ambayo inachukuliwa kwa udogo sana. Lakini mimi na jambo moja, Mzee Saidi yeye ni maoni yake na mawazo yake. Siwezi kuingilia mawazo yake. Kila mtu ana kile ambacho anakiona na ambacho anaona nini akifanya au nini akisema kwa wakati gani. Kwangu mimi ninachoamini ni kwamba tunasema Simba hatuna kikosi ambacho I mean ni kikosi bora zaidi ya Yanga. The way mnavyozungumza sana, mimi nakubaliana na nyie kimpira, nakubaliana, lakini kuna kitu kinaitwa dabi. Dabi haina mwenyewe. Dabi yule atakayeamka vizuri ndo atakayeenda kupata ushindi. Na mimi naamini kwa Simba ambayo watu wanaiona dhaifu na Simba ambayo watu wanaiona ndo inajitafuta, hii ambayo inajitafuta ndo itaenda kujitafutia kwa Yanga. Na naamini na nachokiona kinachokuja mbele yetu ni Simba kupata ushindi, kwa sababu kwanza wachezaji wanataka kuwapa furaha mashabiki ambao wameikosa kwa misimu hii kadhaa. Wanataka kuwapa furaha ambayo tumeikosa kwenye mechi ngapi, mechi tatu mfululizo tunafungwa na Yanga. Tunataka kuipata furaha na kuirejesha furaha. Hiyo furaha unairejesha vipi? Ni kwa mechi ya Jumamosi kupata ushindi. Na mimi ninachoamini wenyewe watatoka na mentality ya kwenda kupambana na kuweza kupata ushindi ili tuweze kupata furaha, na hicho ndicho ambacho mimi nakiamini.
Okay. Kinachozungumzwa mitandaoni na kile unachokutana nacho mtaani ni sahihi nikisema kwamba Simba anaenda kwenye huu mchezo akiwa kama underdog?
Kimpira unachosema ni sahihi kwa sababu ndo kikosi ambacho robo tatu ya timu ni wachezaji wapya. Tofauti na Yanga wamefanya maingizo machache mawili matatu tu au maybe yakizidi manne ambao wamefanya kwa msimu huu. Kwa hiyo bado wana kile kikosi chao ambacho kimewapa matokeo mazuri kwa misimu hii kadhaa. Kwa hiyo wanapewa nafasi kubwa kisoka, wanapewa nafasi kubwa kutokana na yale matokeo waliokuwa wanapata kwa misimu iliyopita na tuseme kwa misimu iliyopita, ukiniambia kwa mechi za hivi karibuni Simba iko bora kuliko wao. Lakini mimi ninachoamini wale wanaochukuliwa wadogo wataenda kufurukuta kwa wao wakubwa, kwa sababu hata ukiangalia wao niseme wamejiamini sana, wamejiamini kupitiliza, wameona wanaenda kucheza kwa mazoea kwamba hawa tutawapiga, tushazoea kuwapiga, lakini tutakuja kivingine safari hii. Sidhani kama tutakubali kupigwa tena mara 4 mfululizo. Nafikiri Simba inachotakiwa kufanya kupata ni ushindi peke yake.
Okay.
Yeah.
Safari hii mnaenda na mentality ya kwamba matokeo yenu dhidi ya mtani ni tokeo moja tu la ushindi basi.
Kwa mtu ambaye ni mtu wa mpira na mtu ambaye unaifuatilia soka la Tanzania, unaamini kwamba mpira una matokeo matatu, right? Lakini kwa shabiki kama shabiki, unachotaka ni tokeo moja tu la ushindi. Hakuna shabiki anayetaka kufungwa. Kwa hiyo shabiki anataka ushindi. Kwa hiyo nikienda kama shabiki nataka ushindi. Ninachoona ni ushindi siku ya Jumamosi.
Yeah.
Ni matokeo gani ambayo ni ya kushangaza endapo yakitokea kati ya haya mawili kwa ambapo utawashangaa watani wako kutoa sare ama kufungwa?
Hakuna nitakaloshangaa. Ni mpira.
Ama utakayoshangaa? Tunarudi sasa kwenye ile roho ya kishabiki.
Mimi siwezi kuwashangaa kwa sababu kama nikimfunga nimemfunga kihalali, kwa sababu na timu ambayo imepambana, ni timu ambayo inachukuliwa kwa udogo, lakini timu ambayo inajitafuta na inataka kujitafuta kwa kila timu ambayo inakutana nayo. Inaenda kutafuta ushindi kwa kila timu ambayo inakutana nayo. Ule ubaya ubwela unaenda unasambaa kwa kila timu. Sasa kama tunafanya hivyo means kwamba tunataka ushindi mbele yao, haijalishi tumecheza na Ahli Tripoli. Ni timu ambayo iko bora. Mimi nasema ni kwa performance walioonyesha kwao, performance walioonyesha taifa, ni timu ambayo inaonekana bora kuliko hata Yanga. Kama tumeweza kupata ushindi mbele ya Ahli Tripoli, tunaweza kupata ushindi mbele ya Yanga. Ni mentality ile ile, ni japo dabi haiwezi ukasema chochote kwenye dabi. Dabi haina mwenyewe, yoyote anaweza akaibuka mshindi, lakini nafikiri yule mshindi ambaye atatokea kwenye dabi au yoyote ambaye au dabi haina mwenyewe, basi mwenyewe atakuwa Simba.
Bwana, mimi ninachotaka nikijua sasa hivi ni kwamba hii pressure mnayoitengeneza kwamba Yanga hawezi kutufunga mara ya nne mfululizo ama Yanga hawezi kuchukua msimu wa nne mfululizo, hii pressure mnayotengeneza kwa hao vijana ambao mnaita vijana wadogo wana matamanio, pengine haitokuwa na athari hasi kwao?
Hakuna pressure ambayo tunatengeneza, na nafikiri wenyewe wanajua hata wanapokuja wakati wanasajiliwa wanajua kwamba wanaenda kucheza ya Simba, na furaha ni kupata ushindi kwa kila mechi wanayocheza. Kwa hiyo nafikiri na wao wanajua kazi yao ni kutafuta ushindi na kuwapa mashabiki zao furaha. Mimi kwa upande wangu sioni kama ni pressure, kwa sababu tangu wanakuja wanajua hivyo, washajengeka hivyo, mentality zao zinajua kwamba tunatakiwa, yani walishawekwa sawa kujua kwamba tunatakiwa kushinda kila mechi, na kuna kitu kinaitwa dabi, watani wa jadi, Kariakoo dabi, Simba na Yanga, vizazi na vizazi, inajulikana. Huwezi leo mimi nikawa shabiki wa Simba ninaenda kucheza na Yanga nikasema Yanga atanifunga. No. Lazima niende kusema kwamba yani natembea kifua mbele, hata kama nina kikosi, hata ningekuwa na kikosi cha namna gani, lazima nitembee kifua mbele na kuweka imani kwa timu yangu kwamba naenda kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa ni ushindi, na sisi tunajua tuna kikosi cha namna gani, lakini tutaenda kupambana. Nakumbuka kuna timu moja Mbeya wamecheza na Yanga juzi. Yanga walipata shida kupata ushindi, wamepata goli moja. Sasa Ken Gold utaifananisha na Simba?
Okay. Bwana, mimi naomba nimalize kwa hili kwamba wanasema kwamba dabi ya zamani ya miaka 4 iliyopita nyuma ilikuwa inabebwa na wachezaji wazawa kwa sababu ndo wanajua historical ya hizi timu huku mtaani, kwa sababu wanakaa na mashabiki. Lakini sasa hivi dabi inabebwa na quality na the way ulivyosajili. Pengine kwa Simba alivyosajili na Yanga alivyosajili, safari hii tunaenda kuiona dabi ya namna gani? Kwa sababu kwenye ngao ya jamii tulisema Simba labda hajazoeana na nini, lakini sasa hivi Simba ameshinda michezo yake ya ligi kadhaa na anaenda kwenye dabi ambayo unaona kila mwana Simba anahitaji matokeo. Pengine kwenye huu msemo kwamba dabi inabebwa, tuseme inabebwa na mfano kama Simba yuko vizuri, Yanga akiwa vizuri, basi unajua kwamba hapa Yanga lazima akapigwe kutokana na mentality ya Simba kutokuwa vizuri. Safari hii wanasema kwamba dabi inabebwa na quality ya wachezaji na the way vile ulivyosajili. Ni kweli dabi ya sasa hivi inabebwa na quality ya wachezaji na spirit imepungua baina ya wachezaji wazawa?
Ndio maana sasa hivi ligi ya Tanzania ni ligi bora barani Afrika kwa sababu ya sajili ambazo zinafanyika na wachezaji ambao wapo. Na waheshimu wachezaji wa zamani, kwa wakati wao walikuwa wanafanya kazi nzuri na kazi kubwa. Lakini mambo yanabadilika, mpira wa kisasa sasa hivi unahitaji watu, na ndio maana sasa hivi unaona tunazungumziwa ligi ya Tanzania sijui ni ligi ya tano kwa ubora barani Afrika. Kuna timu zinakuwa timu bora barani Afrika, zipo kwenye nafasi 10 bora au nafasi 7, 6 barani Afrika, ni kwa sababu ya huo usajili ambao unafanyika. Lakini nikiangalia dabi ya Jumamosi kuna utofauti. Kuna vijana damu changa na kuna watu kidogo, nafikiri inaeleweka nikisema hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuona dabi ya namna hiyo. Je, kuna watu ambao wana uzoefu na Na kuna watu ambao ni damu changa wataenda kufanya nini. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo tunaenda kuviangalia siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tegemee furaha tu.
Kwa wewe ungesimama na kipi, uzoefu ama spirit ya wachezaji ambao wanatafuta mafanikio?
Na simama na kile ambacho ni cha kwangu.
Spirit ya wachezaji ambao wanaenda kutafuta mafanikio.
Yes, damu changa, watoto wanakimbiza hatari, viberenge.
Uzoefu na wacha pembeni.
Viberenge. Sometimes unaweza kuwa mzoefu, lakini mzoefu unakimbizwa hatua mbili tatu ulimi nje. Una uzoefu wako umekusaidia nini?
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Yes, nilikuwa na AGGY SIMBA, shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Alipitia mambo mengi hapa katikati bwana, mpaka akapigwa rungu na klabu yake, mambo yakawa yameisha kwa namna hiyo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji, na hii ni Kishamba TV.